Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukihabarika ukiwa nasi. Kama bado hujasubscribe, ni kukumbushe kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Siku zote unaambiwa mtu mzima akivuliwa nguo huchutama. Hata mimi sijui wahenga walimaanisha nini katika jambo hili. Ikiwa leo ni tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 saa 6 kamili usiku, rasmi dirisha dogo linaenda kufungwa. Wafuasi wa kabumbu wengi wanahoji ni nini hasa hatima ya mchezaji Fei Toto ni ipi, ikiwa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji tayari ilishaamua kwamba Fei Toto ni mchezaji wa klabu ya Yanga kimkataba, kitu ambacho jopo zima la Fei Toto lilipinga vikali na kuonyesha wazi halikulizishwa na maamuzi yale na kupelekea kutamka ya kwamba safari ya kutafuta suluhu inaenda kasi. Huku wadau mbalimbali wa michezo hususan wachambuzi, kila mmoja akisema ya kwake. Wapo walioshauri Fei Toto akubali kukaa mezani upya na klabu ya Yanga ili mambo hayo yatamatike bila upande wowote kuumizwa, na wengine wakisisitiza Fei Toto aende mbele, yaani kasi kuenda kutafuta haki zaidi. Leo tarehe 15 mwezi wa kwanza ya mwaka 2023 dirisha dogo linakwenda kufungwa. Je, Fei Toto atakubali kuendelea kukipiga Jangwani au atabaki na msimamo wake kama ambavyo ameonyesha kwamba hatoweza kurejea kamwe katika klabu yake ya Yanga? Dondosha maoni yako kwenye comment section.